Yes.
You proceed. Aha, ngome. Ngome. Hey, ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Hey, ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Hey, ngome, ngome, ngome lazima ijengwe. You proceed.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Oh, kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa ajili yetu, ngome lazima ijengwe. You proceed.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa ajili yetu, ngome lazima ijengwe. You proceed.
Ngome, ngome lazima ijengwe. Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, akaijenga safina yake Mungu Baba. Leo nasi tumepata neema machoni pa Bwana, tuijenge safina ngome yake Yesu.
Tuijenge safina ghorofa tatu.
Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, akaijenga safina yake Mungu Baba.
Alipata neema akaijenga safina.
Leo nasi tumepata neema machoni pa Bwana, tuijenge safina ngome yake Yesu.
Yo, yo, yo. Tujenge safina ghorofa tatu. Oh, alipata neema
Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, akaijenga safina yake Mungu Baba.
yake Mungu Baba.
Leo nasi tumepata neema machoni pa Bwana, tuijenge safina ngome yake Yesu.
Tumepata neema.
Tunakamata pindo la Yesu, hakuna kuachia. Nateka baraka, nateka baraka, baraka ya ndoa, baraka ya ujenzi, kwa kadi ya nguzo. Nateka baraka, baraka ya watoto, nateka baraka.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Hey, ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Hey, ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Oh, kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa ajili yetu, ngome lazima ijengwe.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa ajili yetu, ngome lazima ijengwe.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Bahati si mara mbili,
We
bahati ni mara moja.
watoto wa Mungu,
Bahati si mara mbili,
watoto wa Mungu,
bahati ni mara moja.
Kimara Temboni.
Tutumie nafasi tuliyopewa na Mungu, tuijenge ngome, tuijenge ngome, tuijenge ngome, tuijenge ngome.
Tukomboe familia zetu na maisha yetu na vizazi vyetu kwa kile tulicho nacho.
Tulia, wanagomeni mikono juu, shika tofali, kamata chepeo, twende kujenga. Twende, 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 wacha we.
Kwani Musa, kwani Musa Ni Musa, kuwa ni Musa. Mbeba maono ya Mungu we. Baba lao, baba lao. Kuwa ni Musa, ni Musa. Wewe baba lao, baba, baba lao.
Wewe uliona wapi mwana Ngomeni eti ameachwa na Mungu yoyoyo? Sijaonaga anayekesha kwa maombi, anayetoa sadaka, anamtumikia Mungu yoyoyo, sijaonaga. Wapi mmesikia eti ameachwa na Mungu? Mwana Ngomeni tutembee kibabe, sijaonaga yoyoyo ameachwa na Mungu. Nateka baraka, baraka ya ndoa, We farasi mweupe huyo anateka baraka, baraka ya ndoa, baraka ya ujenzi, kwa kadi ya nguzo anateka baraka yoyo.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe. Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe. Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe. Oh, kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa ajili yetu, ngome lazima ijengwe. Kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa ajili yetu, ngome lazima ijengwe.
Aliyewaruhusu kuondoka nani? Kujenga ngome ya Yesu ni lazima na wala si ombi. Dunia inatakiwa ijue kwamba ngome ya Yesu lazima ijengwe. Kwa ajili yetu tunajenga, na kwa nguvu zetu zote tutaijenga ngome ya Yesu Kristo.
Amen.
Shetani ameshindwa
Kwa jina la Yesu.
Na washukuru sana Rabi Kwaya, mnafundisha.
Yes.
Na mnauthibitishia ulimwengu kujenga ngome ya Yesu ni lazima.
Amina.
Sisi hatutegemei mtu.
Hapana.
Mzungu.
Amen.
Wala hatutegemei shirika, wala hatutegemei mtu yoyote.
Amina.
Sisi tutajenga kwa nguvu zetu
wenyewe.
Wazungu walikuja kutujengea wamisionari.
Amen.
Tukasali bure.
Ndio.
Mungu amewainua mpaka leo.
Ndio.
Ni watu wako juu.
Amen.
Sasa imefika zamu yetu.
Amina.
Kizazi kipya.
Ndio.
Kinachojizatiti, kilichopania kumjengea Yesu ngome.
Hey. Kipya
Na kizazi hicho ni kizazi cha zamu ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Amen.
Gorofa tatu lazima ipande hewani.
Lazima. Yes.
Na Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Kwamba mpaka sasa tulianza mwaka huu huu.
ndio Amen.
Tena karibu mwezi wa 4 sio wangapi.
Ndio.
Lakini leo tulikofika ni mwisho wa mwaka.
hey, Ehe. Yes.
Kuna watu walikuwa hawana matumaini, sasa wamekuwa na matumaini.
Amen.
Kuna watu walikuwa hawana kazi, hawana nyumba, hawana mtaji, hawana maisha.
ndio, Amen.
Kwa kujiungamanisha na ujenzi huu, leo wamekuwa binadamu.
ngomeni, Ndio.
Ninavyozungumza kuna watu migodi inatema.
Amen.
Ninavyozungumza kuna watu viwanda yadi za magari zimefunguliwa Hong Kong na Japan.
Amina. Yes.
Kwa ajili tu ya ujenzi huu.
Hey.
Na gari yangu iko njiani.
Aya. Hey.
Aliye ametoka humu humu ndani.
Amina.
Kachukua kadi ya goldi. Mungu amefungua njia.
Amen.
Sasa hivi yuko Japani.
Amina. Ndio. Yes.
Kwenye yadi yake ana magari mapya yaliyo 0 kilomita.
Amen.
Na anasafirisha kila mahali.
Amina. Yes.
Na nataka dunia ijue, shetani ajue na vibaraka wake.
Amen. Wote.
Haijalishi anawatuma wengi kiasi gani, itajengwa.
Hey. Lazima, lazima, lazima. Na ungekuwa unaungana na hiyo sauti ya Kwani Musa Richard Mwacha, ungenyanyuka kwenye kiti chako ukapiga yale makofi ukasema itajengwa. Ai!
Sema amina nzuri na Yesu akusikie.
Amina.
Sasa wenzetu wanapoamua kukaa studio kuunda nyimbo za kusapoti kupiga kampeni ya ujenzi, unapokaa kwenye kiti umekaa hivi kama kisalufeti, kigunia, ina maana we ndio mchawi,
Amen. Amina. Ndio. Tayari. Yes.
we ndio unapinga mambo yasifanyike. Lakini nasema hivi, Yesu alishalipa kanisa mamlaka ya kushinda.
Ndio. Amina.
Asema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango yote ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Yote. Ndio. Yes.
Achia kibao hicho.
Ehe.
Achia kibao, wakulia walie, wakucheka wacheke, wakucheza wacheze, wakutulia watulie.
Shika tofali, kamata chepeo, twende kujenga.
Kamata, kamata, ngome, kamata, kamata, kamata.
Twende, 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 wacha we.
Kwani Musa, kwani Musa, kwani Musa, kwani Musa, mbeba maono ya Mungu we. Baba lao, baba lao. Kwani Musa, Musa, wewe baba lao, baba, baba lao.
Umeona wapi mwana ngomeni eti ameachwa na Mungu yoyoyo? Sijaona anayekesha kwa maombi, anayetoa sadaka, anayemtumikia Mungu yoyoyo, sijaonaga. Wapi mmesikia eti ameachwa na Mungu? Mwana ngomeni tutembee kibabe, sijaonaga yoyoyo ameachwa na Mungu. Nateka baraka, baraka ya ndoa, farasi mweupe huyo anateka baraka, baraka ya ndoa, baraka ya ujenzi, kwa kadi ya nguzo anateka baraka yoyo.
Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe. Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe. Ngome, ngome, ngome lazima ijengwe.
Kanisani sio mahali pa kustarehe. Kanisani ni mahali pa kumwabudu Mungu, ni mahali pa kufanya kazi.
Amen. Amen.
Watu wengi ambao imani zao zimekufa wanataka wakienda ibadani watulie tu, mchungaji aombe, alafu awaambie nendeni kwa amani, waondoke taratibu bila kudistabu mapepo yao, vibuyu vyao, uchawi wao na ushirikina wao, miungu yao, mizimu yao, waingie nayo watoke nayo vile vile.
Amen. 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 Ndio. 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 Wote. Yote. Yote.
Ndicho wanachotaka, sio ngomeni.
Amen. Amen.
Yaani ukikanyaga hapa moto lazima utibuke kuanzia nyumbani kwako mpaka kijijini.
Amen.
Watu wanataka waingie kwenye makanisa yameshajengwa, waende tu wajifiche kwenye kimvuli cha kanisa, warudi nyumbani kwao.
Amen. Ndio. Amen.
Nataka nikuhakikishie, imani isiyo na matendo imekufa.
Ndio. Amen.
Mtu mmoja juzi alikuja akaniambia, kuhani, nimerudi.
Amen. Ndio.
Nikamuuliza, umerudi, ulikuwa umesafiri?
Amen.
Asema hapana, nilikuwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini ulipoanza habari za kujenga jenga nini nini, nikakimbia nitafute kanisa ambalo halijengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaenda la kwanza, nikakuta wananunua kiwanja, ndo wanaanza mchango wa kununua kiwanja.
Ndio. Ndio. Amen.
Nimeenda nikasema haya makanisa ya kiroho yana shida.
Ndio.
Nikaenda kwenye kanisa kubwa mama.
Amen.
Sasa nimerudi kule nikakuta nadaiwa, naambiwa kuna mchango kanisa linatakiwa liongezeke, lijengwe lipya, lile lililopo halitoshi.
Ndio. Ndio.
Sasa baba mchungaji, nimeamua kurudi hapa hapa tubanane kwa ili tujenge, tuendelee na kazi yetu.
Amen.
Nikamwambia karibu, kazi lazima iendelee.
Amen. Amina.
Hakuna mahali ambapo hauwezi kukuta kazi ya Mungu imekufa.
Ndio.
Kazi popote unapokwenda lazima ukute inafanyika.
Amen.
Sema amina ya Rabbi.
Amina.
Na ukimkuta Mungu anakushughulisha katika ibada, ujue huyo Mungu yupo na anafanya kazi.
Ndio. Amen. Amina.
Ukikuta kanisa lilishakamilika, ujue Mungu yuko kuwahudumia wale waliojenga.
Ndio. Amen.
Wewe utamshirikisha lini Yesu kwenye maisha yako?
Ndio.
Bahili,
Amen.
mbinafsi,
Ndio.
hutaki kugusa ufalme wa Mungu,
Ndio.
wala Mungu aguse familia yako,
Amen.
ila unaamini tu kusali kwa kimvuli cha jina la Ukristo.
Amen.
Mbinguni hauwezi kwenda. Mbinguni wanaenda waliojiwekea hazina.
Amen.
Yesu asema jiwekeni hazina wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Njia pekee ya kujiwekea hazina mbinguni ni kushirikiana na maono ya Mungu aliye hai ambayo yalishaanza.
Ndio. Amen.
Kuna watu ambao kila mtu ana maono yake, lakini kuna maono yasipoungana na maono ya Mungu hayawezi kutimia.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu ametupa maono ya huduma hii ya uponyaji, ufungulivu na ukombozi.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Unapotaka kuponywa familia yako, unapotaka kukombolewa kwa familia yako, unapotaka kufunguliwa kwa familia yako, ungana na maono ya Yesu Kristo wa Ngomeni.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Amina.
Kama ndani ya familia yenu kuna watu wanachukua watu mateka kupitia uchawi, kupitia mikoba ya uganga, kupitia mizimu na ushirikina, kanyaga hapa.
Ndio. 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 Ehe.
Na ukikanyaga usikae kama kitofali.
Ngomeni kabisa.
Shika tofali, shika nyundo, shika chochote, jishughulishe na kazi za Yesu, na Yesu atashughulika na wale wanaoshughulika na wewe.
Ndio. Jishughulishe. Ndio. Yes. Amina. Yes.
Hivi ninavyokuambia, kuna viongozi wakubwa
Amina.
ngome yao ni hapa, wanaitumainia.
Ngomeni, ngomeni, ngomeni kabisa.
Huwezi kumuona akiwa anakuja kusali hapa, lakini zaka yake, sadaka zake na ujenzi anaunganisha hapa.
Ndio. Ndio. Ngomeni
Kufatana na status zao hawezi kufika, lakini wanaweza kuniita kuhani leo, ninakuomba tukutane
kabisa. Ndio.
na fatwa.
Ongeza makofi na vigelegele vingi kwa Yesu.
Sema amina ya radi.
Amina sana.
Wengi sana hawataki kuwajulikane ni wapi wana apply nguvu yao ya kufaa ya ustawi wa maisha yao na uongozi walio nao, ili wasije wakampa adui nafasi kufuatana mifumo iliyopo.
Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo. Kabisa.
Lakini ni wengi, wengi sana.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina sana.
Na mimi mafuta niliyopewa ni ya kuwatawaza wafalme na wakuu.
Amen. Ndiyo.
Hata ukipiga makofi ya uregevu hayasaidii.
Kabisa kabisa.
Hata mchana wa leo nataka nikupake mafuta hapa ya kukutawaza, mafuta ya uchumi wa kimasihi,
Leo leo. Amina.
uchumi usiogusika na mchawi na mapepo na majini, uchumi ambao ukianza namna hii, rusha chuma ulete, rusha umaskini, rusha ufukara, rusha madeni, yatakurudia mwenyewe na yatakumaliza.
Ndiyo. Yoyote. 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 Ndio. Rusha chochote. Oho. Yes.
Unaitwa untouchable. Uliwahi kusikia hiyo?
Ni mafuta ya kimasia, sema msiwaguse masii wangu, wala msiwazuru manabii wangu.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Piga sauti, sema untouchable.
Untouchable.
Wazungu wanakuletea kizunguzungu tu.
Kabisa kabisa.
Manake wewe uliyepakwa mafuta ya kimasihi, leo uchumi unaoenda kuanza kwenye maisha yako.
Hey, Leo.